Faslun. Shekhe anasema huu ni mpaka wa maneno yetu yaliyopita na yanayokuja. Arkanul Islami, nguzo za Uislamu, khamsatun, ni tano. Shekhe maneno hayo amenukuu kutoka katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema buniyal islamu ala khamsatil arkani, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano. Nguzo ya kwanza shahadatu, ni kukiri kwa ulimi na kujitakidi kwa moyo, alla ilaha, kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki, illa Allahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu, wa anna Muhammadan, na kwamba bwana wetu Mtume Muhammad Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa iqamu salati, na nguzo ya pili ni kusimamisha swala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuonyesha umuhimu wa swala katika dini, anasema as-salatu imadu din, swala ndiyo nguzo ya dini. Faman aqamaha, basi mwenye kuisimamisha hiyo swala, faqad aqama din, basi hakika mtu huyo ameisimamisha dini. Waman tarakaha, na mwenye kuacha hiyo swala, faqad hadama dina, basi hakika mtu huyo atakuwa ameivunja dini. Kwa maneno haya basi maimamu wote wanne wamekubaliana kwamba mtu yeyote, mtu asiyeswali sio Muislamu, ila Imam Shafi rahimahullahu taala, yeye anasema mtu asiyeswali ni Muislamu muda wa kuwa ametamka shahada mbili. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukitaka kujua kwamba yeye ni Muislamu, pale anapotaka kuswali hashurutizwi lazima asilimu, kwa sababu swala haiswihi kwa kafiri. Ila mtu ambaye amezitamka shahada mbili akawa haswali, mtu huyo ni Muislamu, ila atakuwa ni asi mkubwa mno. Wa itau zakati, na kutoa zaka, wa saumu Ramadhana, na kufunga katika mwezi mtukufu Ramadhan, wa hajjul baiti, na kwenda kuhiji katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu huko Maka. Man istataa, kwa mwenye kuweza kuendea, man istataa, kwa mwenye uwezo, ilaihi, wa kuendea nyumba hiyo, sabilan, njia yake. Faslun. Arkanul imani sittatun, nguzo za imani ni sita. Antumina billahi, kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu kuwa yupo, wa malaikatihi, na malaika wake kuwa wapo, wa kutubihi, na kuviamini vitabu vyake kuwa vipo, Wa rusulihi, na kuiamini mitume yake kuwa ipo. Wa bilqadari wa bil yaumil akhiri, na kuamini siku ya mwisho kuwa ipo. Wa bilqadari, na kuamini qadari, khairihi, khairi yake, wa sharrihi, na shari yake, minallahi taala, kuwa vyote viwili hivyo vinatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Sio mtu akipata neema aseme he, hapa Mwenyezi Mungu ndo ameniona, lakini ikitokea Allah subhanahu wa taala amempa mtihani tu, anaanza kusema huo ni mkono wa mtu. Faslun. Wa maana la ilaha illa Allah, na maana ya kusema mtu la ilaha illa Allah maana yake ni nini? La maabuda bihaqqin, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki, fil wujudi, katika huu ulimwengu, illa Allahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo maana ya kusema mtu la ilaha illa Allah. Mtu akisema la ilaha illa Allah, kwa maana anakiri kwa ulimi na kujitakidi kwa moyo kwamba hapana anayestahiki kuabudiwa katika ulimwengu ila anastahiki kuabudiwa Allah tabaraka wa taala tu. Lakini sio mtu anatamka la ilaha illa Allahu kiunoni kuna hirizi, hapo bado huyo mtu hajawa ni Muislamu, sio Muislamu huyo.